Mwendelezo wa ujenzi kiwanja cha ndege Pemba. Serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi imeendelea na hatua ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Pemba, ikiwemo kuongeza urefu wa njia ya kurukia ndege kufikia mita 2500, lakini pia kuendelea na ujenzi wa jengo jipya la abiria pamoja na kuimarisha huduma zote na mahitaji ya kiwanja hicho. Mamlaka ya viwanja vya ndege imeeleza kuwa kazi ya ujenzi wa njia ya kurukia ndege yenye urefu wa mita 200 tayari imekamilika kwa hatua ya kifusi. Aidha, mita 1200 tayari zimeshawekwa lami nyepesi. Pia mamlaka imeweka mazingira bora ya kazi kwa kujenga jengo la zimamoto na uokozi pamoja na kufanya matengenezo madogo katika uwanja huo. Kwa upande wa kiwanja cha helikopta Kigomasha Pemba, mamlaka imeshaomba kupimwa eneo la uwanja huo. Mamlaka pia imekamilisha uwekaji wa miundombinu ya umeme katika jengo la abiria TB2. Imeongeza vizimba 9 kwa ajili ya uhamiaji na huduma za ulipaji wa visa, vizimba 5 kwa benki ya CRDB na PBZ, pamoja na uwekaji wa mfumo wa kuwatambua abiria wa ndani wanaondoka nchini. Shughuli nyingine zilizotengenezwa ni uwekaji wa sehemu mbili kwa ajili ya abiria wanaowasili. Mamlaka imeendelea na ukarabati wa jengo la abiria la Terminal 2 kwa kuweka mabati mapya, tiles, ceiling board pamoja na vipoza hewa kwa lengo la kuondosha usumbufu watumiaji. Aidha, kutokana na uchakavu wa miundombinu kwenye jengo la pili la abiria yani TB2 aliliyopelekea malalamiko mengi kwa watumiaji wa jengo hilo, serikali imeshaingia mkataba na kampuni ya Esteem Enterprises kwa ajili ya ujenzi wa jengo jipya la pili la abiria yani TB2 unaotarajiwa kuanza mwezi Disemba mwaka huu. Mamlaka pia imejenga uzio wa zege katika maeneo ambayo yalikuwa yanaweza kuhatarisha usalama wa kiwanja hicho, ikiwemo kuingia kwa wanyama katika maeneo ya kutulia na kuegeshea ndege. Uwekaji wa mashine za ukaguzi, ufungaji wa mashine mpya 5 za upekuzi wa mizigo tayari pia umeshafanyika. Kati ya hizo, moja ya mizigo mikubwa, mbili za mizigo ya kati na mbili za mizigo midogo midogo ambazo zimefungwa kwenye viwanja vya Unguja na Pemba.
Na hii ndio Zanzibar mpya.
Makala zetu.